Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa kwa sasa hivi kuhusiana na Diamond Platnumz ama kuhusiana na WCB kwa ujumla, ambao walikuwa wanaonekana kama wamejitenga ama walikuwa wakidaiwa kwamba kulikuwa kuna tatizo kati ya WCB pamoja na familia ya Clouds Media. Karibu kupitia Danny Dee TV, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na watu wengi sana na kilikuwa kwenye midomo ya watu wengi sana na imekuwa gumzo ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kufika katika msiba wa Ruge Mutahaba, lakini aliweza kuzuiliwa kuingia ndani na aliishia nje. Hiyo ni kitu ambacho kimetrend na kimeweza kumake headlines sana kwa hapa nyumbani. Kwa hiyo kila mtu ameweza kuzungumza la kwake ama kila mtu ameweza kuzungumza kitu chake. Wapo ambao walisema kwamba Diamond Platnumz ameweza kutii ombi ambalo Mrisho Mpoto mjomba aliliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba inawezekana Diamond Platnumz alimsikiliza Mrisho Mpoto na akaamua kwenda kwenye msiba wa Ruge Mutahaba. Lakini pia wapo ambao wanasema kwamba kupitia speech ambayo aliitoa mtoto mkubwa wa marehemu Ruge Mutahaba, na alisema kwamba amewasamehe wote ama kwa niaba ya familia wameweza kuwasamehe watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine waliwahi kukosewa na marehemu Ruge Mutahaba. Aliweza kutangaza msamaha kwa niaba ya familia. Kwa hiyo wapo ambao walisema kwamba inawezekana Diamond Platnumz baada ya kusikia hivyo ndo akaamua kwenda kwenye msiba wa Ruge Mutahaba na akazuiliwa kuingia pale ndani. Lakini vipo vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikazungumzwa, lakini sababu mpaka sasa hivi inadaiwa kwamba Diamond Platnumz alizuiliwa kwa sababu ya protocol ambazo walikuwa wameziweka katika eneo lile. Kwa hiyo tusubiri pia tasikia labda vitu vingine pengine ambavyo vitatolewa ama taarifa ambazo zitatolewa kwa kuzuiliwa kwa Diamond Platnumz katika msiba wa Ruge Mutahaba siku ambayo alikuwa anaaga kwenye ukumbi wa Karimjee. Lakini achilia mbali na hilo, kwa sababu baada ya hapo mwili wa Ruge Mutahaba ulisafirishwa na tayari ushapumzishwa katika nyumba yake ya milele, kwa maana ameshapumzishwa na maziko yameshafanyika. Baadhi ya wasanii na masuperstar wameweza kuungana na kuwa kitu kimoja, na wapo ambao wamesafiri mpaka Bukoba ama walisafiri mpaka Bukoba kwa ajili ya kwenda kumsindikiza Ruge Mutahaba. Mmoja wao ni pamoja na kutoka WCB ama kutoka kwenye familia ya WCB, Harmonize TZ ameonekana kwenye msiba wa Ruge Mutahaba Bukoba, na tulimuona pia katika ukumbi wa Karimjee ambako ndo walimwaga Ruge Mutahaba kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya hapo Harmonize hakuishia Karimjee na alifunga tena safari kuelekea mpaka Bukoba, lakini Diamond Platnumz hajaonekana katika msafara huo ama hajaonekana kwenye moja kati ya watu ambao waliweza kufika Bukoba, japokuwa WCB wanasema kwamba inawezekana Diamond Platnumz ameweza kuwakilishwa na baadhi ya wasanii kama Harmonize ambao waliweza kupata nafasi na kuweza kufika katika msiba wa Ruge Mutahaba mpaka tena Bukoba. Kwa hiyo kutokea Dar es Salaam mpaka tena Bukoba wamekuwa kitu kimoja na wameweza kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Lakini pia kwenye msiba ama kwenye kipindi kama hiki tunakumbushwa vitu vingi sana na tunaona vitu vingi ambavyo vinatokea, watu jinsi ambavyo wanakutanishwa na wanakuwa kitu kimoja na wanasahau yote ambayo yalipita na wanabaki hawana vinyongo tena, kwa sababu tunafahamu siku zote Mungu akishamuita mtu basi hauna namna yoyote pia kuweza kuendelea kuwa na kinyongo, kwa sababu mtu huyo hutomuona tena. Kwa hiyo kwenye msiba ama kwenye kipindi kama hiki waga kinakutanisha watu wengi na wanamaliza tofauti zao ama mambo yao yanakuwa mazuri na maisha mengine pia yanaweza kuendelea. Kupitia kwenye msiba huu tumeweza kuona vitu vingi sana, lakini pia moja kati ya kina dada ambao naweza kusema amewainspire vijana wengi hasa kwa wadada mpaka wameweza kuingia kwenye muziki na wanafanya muziki sasa hivi, namzungumzia Komando Jide Lady Jaydee pia ni moja kati ya watu ambao wameonekana kwenye msiba wa Ruge Mutahaba, na alikuwa akitajwa pia ni moja kati ya watu ambao kwa madai ama kwa taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba aliwahi kuwa pia na tatizo na marehemu Ruge Mutahaba. Kwa hiyo kupitia kwenye Hiki kipindi tumeweza kuona vitu vingi, watu ambavyo wameweza kuweka vitu vyao pembeni na wameungana, wamekuwa kitu kimoja. Ambaye huwa anasamehe siku zote pia husamehewa, kwa sababu hata maandiko huwa yanasema hivyo. Kwa hiyo tumeona vitu vingi sana kwenye kipindi hiki cha msiba. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea kwenye kipindi hiki baada ya hivi vitu kupita, lakini mwenzetu ndugu yetu Ruge Mutahaba tayari tumesha kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Mwanga wa milele mwangazie e Bwana, na Mungu aweze kuweka roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Danny Dee TV tunatoa pole kwa familia, ndugu jamaa pamoja na marafiki, na kazi yake Mola siku zote haina makosa. Njia yetu ni moja, ipo siku wote tutafuatia. Mimi natia nukta kwa sasa. Kutana tena wakati mwingine kwa ajili ya kuweza kupata updates ama kuweza kupata taarifa mpya ambazo nitakuwa nazo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter na ukanifollow, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva. I'm done.